Vya wafanyabiashara kujenga magodown ndani ya mikondo ya maji. Sasa hatua kama hii ndizo ambazo nachokisema kwamba uongozi wa serikali za mitaa za Dar es Salaam na uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam wapaswa kuchukua hatua, kwa sababu njia ya maji, ukiaziba njia yake atatafuta tu njia, kwa ni hatari sana. Kwa kuna haja kubwa, na yote ni madhara ya rushwa, ni madhara ya ufisadi katika ngazi za chini, na haya ndio mambo ambayo ndio uzembe ambao unapaswa tuondokane nayo katika serikali za mitaa. Na Dar es Salaam ni jiji ambalo limekuwa haliangaliwi kwa kweli, ni jiji ambalo mambo mengi yanatokea Dar es Salaam hatuyaangalii kwa sababu serikali kuu iko hapa, na kuna haja actually kuhakikisha kwamba serikali inahamia Dar es Salaam na Dodoma kama jinsi ambavyo mpango upo, ili watu wa Dar es Salaam na uongozi na viongozi wao waweze kuwajibika kutokana na matendo yao. Kuna haja kubwa sana ya kuweza kufanya hivyo. Kwa mtu anachukua pesa, anachukua rushwa, anatoa kibali cha kujenga magodown kwenye mkondo wa maji. Madhara yake watu wanapoteza maisha, wananchi maskini wanapoteza maisha, wananchi wa hali ya chini wanapoteza maisha kwa sababu tu ya rushwa ya mtu mmoja. Hii hali hii haivumiliki. Nadhani kuna haja ya wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam kuitisha kikao maalum cha kamati ya ushauri wa mkoa wa Dar es Salaam kuweza kujadili swala hili na kuweza kutoka na maazimio ya kuhakikisha kwamba mambo kama haya yasitokee tena, na pale ambapo itaonekana dhahiri kabisa kuna uvunjifu mkubwa wa sheria hasa upande wa taratibu za ujenzi umefanyika, watu wachukuliwe hatua. Bila watu kuchukuliwa hatua, tutaendelea kuwa tunalalamika kila siku, tutaendelea kuwa tunalia kila siku, afu baadaye tunasahau na majanga yanarejea. Hii sio mara ya kwanza Dar es Salaam kukumbwa na mafuriko namna hii. Kila kipindi cha mvua, mvua zikitokea Dar es Salaam inajaa maji, afu baada ya muda watu wanasahau, hamna hatua ambazo zinakuwa zinachukuliwa. Nadhani kuna haja kubwa sana ya kuweza kuhakikisha kwamba viongozi, wananchi wanawajibisha viongozi wao, wenye viti wa mitaa, madiwani, wabunge, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na kadhalika. Hayo ndio maoni yangu ambayo napenda kuyatoa, na nadhani kwamba inabidi yachukuliwe kwa uzito wake ili kuhakikisha kwamba